Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji unayenitazama, ninaitwa Mwinjilisti Elisha Musa Adamson kutoka katika kanisa la Pentecostal Holiness Mission kwa mchungaji Shahidi Sheyo Mbalizi, Mbeya. Leo hii nina ujumbe mfupi kwa ajili yako ndugu mtazamaji ambao unapatikana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Leo hii nataka nizungumze namna gani unaweza ukapata uponyaji. Manake kuna siri kubwa kwa watu ambao wanapokea uponyaji na miujiza, na siri hii inapatikana katika neno la Mungu ambalo nimeweza kulisoma mbele yako. Watu wengi sana mnahangaika na mateso. Aidha, unaponitazama sasa, liko jambo ambalo linakutesa sana, unasumbuka na vitu vingi ambavyo vinayataabisha maisha yako. Umeingia kwenye taabu nyingi sana, hauoni mlango wa kutokea. Kuna vitu unajaribu kuvipanga, lakini unakuta havifanikiwi. Unajaribu kuandaa jambo fulani, aidha likutoe kimaisha, lakini unakuta haufanikiwi kuweza kutoka kimaisha. Na aidha ndoa yako inakusumbua, aidha watoto wako wanakusumbua, aidha kuna ugonjwa fulani unakusumbua, hata madaktari wamesema ya kwamba hauwezi kutibika. Aidha umeenda hospitali wamekwambia kwamba ugonjwa wako hauonekani. Wamejaribu kupima kwa vipimo mbalimbali, lakini wamekuta ugonjwa wako hauonekani. Lakini liko jibu moja. Jibu hilo linapatikana kwa Mungu aliye hai. Jibu hilo linapatikana kwa Yesu Kristo aliye hai, ambapo iko siri ya kuweza kupokea uponyaji kutoka kwake. Na siri hii ni katika imani. Imani ndiyo siri kuu na ya pekee sana ya wewe kuweza kupokea muujiza wako. Unatakiwa kuweza kuamini tu katika moyo wako kwamba Mungu anaweza akaliondoa tatizo ambalo linakusumbua hata sasa. Anaweza akaondoa kile ambacho kinakusumbua, kimeatesa maisha yako kwa miaka kadhaa, kimeatesa maisha yako kwa siku kadhaa, kimetesa maisha yako kwa miezi kadhaa. Mungu anaweza kukiondoa, lakini umba imani ndani yako, itengeneze imani ndani yako. Imani utakayoitengeneza ndipo Mungu atasimama na kuweza kukuponya. Anasema, je, yeye ambaye anafanya miujiza na kuwajaza roho, je, anafanya kwa sababu ya matendo ya sheria au anafanya kwa kusikia kunakotokana na imani? Ndugu yangu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kutoka katika neno la Kristo ambalo hata sasa ninalisema mbele zako. Unatakiwa kuweza kuamini. Ukiamini utahesabiwa haki, kama Ibrahimu baba yetu wa imani ambaye aliweza kuamini ndipo akahesabiwa haki ya kupata mtoto wakati wa uzeeni. Akapata mtoto ambaye ni Isaka wakati wa uzee, lakini alikuwa ni mtu wa imani, alitembea kwenye imani. Hivyo nawe andaa imani yako ndani yako, iumbe imani ndani yako, itatengeneza muujiza katika maisha yako, itatengeneza kufunguliwa katika maisha yako, itakutengenezea kuondoka kwenye kifungo ambacho kinayatesa maisha yako. Mungu yuko tayari kukuponya na yeye yuko tayari kukufungua na anapenda kukufungua, lakini bado haujaiumba imani ndani yako ambayo itafanyika kuwa kama daraja la wewe kuweza kupokea muujiza wako. Imani yako ni ya msingi sana kumwamini Mungu aliye hai. Aidha umeenda kwa waganga wengi wa kienyeji ili waweze kukusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kukutatulia matatizo yako, lakini hata sasa imekuwa kana kwamba ndipo matatizo yanaongezeka zaidi. Sikiliza, jibu moja liko kwa Yesu Kristo. Unahitajika kuweza kumwamini. Mwamini Yesu, yeye mwenyewe ndiye anayeweza kukufungua. Hakuna jambo ambalo ni gumu mbele zake. Unapoamini unahesabiwa haki, haki ya kufunguliwa, haki ya kupandishwa kutoka chini kwenda juu. Yeye anaitwa Elohim, yeye anaitwa El Shaddai, yeye ni Mungu wa enzi, awapandishaye watu kutoka chini kwenda juu, utukufu hadi utukufu. Anaweza akakuinua kutoka katika eneo lilopo, aidha la kiuchumi, akakutoa katika eneo la chini kukupeleka katika eneo la juu. Anaweza kukuondoa katika hali ambayo imekufanya hata katika jamii yako unatukanwa, wanajamii wanakutukana, wanajamii wanakudharau, hawakuoni kwamba wewe ni wa thamani, lakini thamani yako iko mbele za Mungu. Yesu Kristo anajua kuthamanisha, anakuthamini sana na anapenda kukufungua. Unachotakiwa wewe ni kuweza kuamini. Umba imani yako sasa, ndugu mtazamaji. Umba imani yako sasa, ndugu mtazamaji. Nisikilize. Kuna kisa kimoja cha binti mmoja alikuwa akisumbuliwa sana. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la sikio. Sikio hilo lilikuwa linatoa usaha. Kwa hiyo Kutokana na lile tatizo likawa limemtesa sana, akawa anavaa kofia kwa ajili ya kuweza kuzuia usaha usiweze kutoka kwenye sikio lake. Lakini siku moja alipoweza kuumba imani, nikafanya maombi naye akaweza kufunguliwa. Hata wewe tatizo lako inawezekana ukafunguliwa, inawezekana ukaondokana kwenye tatizo lako. Kuna binti mmoja ambaye pia alikuwa anasumbuliwa, alikuwa anahangaika sana, anateseka sana tatizo la macho. Macho yalikuwa yanamsumbua sana, akiwa anatembea mchana, lile jua linapowaka macho yake yanauma kiasi kwamba anashindwa kuweza kusurvive. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, naye nikafanya naye maombi akaweza kufunguliwa. Tatizo lako ni jepesi. Haijalishi unasumbuliwa na kansa, haijalishi unasumbuliwa na kisukari, haijalishi unasumbuliwa na blood pressure, haijalishi unasumbuliwa na matonsils, haijalishi unasumbuliwa na tumbo, haijalishi wewe ni tasa, haijalishi wewe ndoa yako inasumbua, haijalishi wewe masomo yako mwanafunzi yanasumbua, haijalishi umekataliwa na kudhalauliwa, lakini yuko awezee kukuinua tena, yuko awezee kukupa nafasi nyingine tena. Yeye anajua kuthamanisha. Bosi wako anaweza asikuthamini katika kazi unayofanya, lakini yeye anaweza kuthamanisha. Anakuthamini sana ndugu yangu mtazamaji, anakuthamini sana. Tengeneza imani yako, yuko tayari wakati huu kuweza kukufungua katika kifungo ambacho kinakutesa. Yuko tayari sasa, yuko tayari sasa. Nakwambia tena, yuko tayari sasa. Usilitazame tatizo lako, usilitazame tatizo lako. Ukiliangalia sana utalikuza, utaliona lenyewe lina nguvu kuliko Yesu Kristo awezaye kuyafungua yote. Lakini mtazame Yesu, yeye anaweza akakufungua. Anasema ya kwamba kama vile Musa alivyoweza kumuinua nyoka jangwani, naye Kristo ameinuliwa ili kila mtu amtazamaye aweze kuokolewa. Hata wewe ni wakati wako wa kuweza kuokolewa, ni wakati wako wa kuweza kufunguliwa, ni wakati wako wa kuweza kuachiliwa huru. Lakini mtazame Kristo Yesu, mtazame yeye peke yake, mwamini huyo, yeye atafanyika kuwa msaada wako. Hivi sasa, kama kuna jambo ambalo linakutesa mahali ulipo, kama kuna jambo ambalo linakutesa mahali ulipo unapotazama video hii, ninaomba ukamate mahali ambapo panakutesa. Nitakwenda kuomba kwa ajili yako na Mungu ataenda kukufungua. Shika mahali ambapo panakutesa. Nakwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwema, umeitazama imani ya mtazamaji huyu. Ninaomba uweze kufungua kifungo kilichokamata maisha yake. Naomba uweze kuondoa mateso yaliyo katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, ninatamka kuinuliwa, ninatamka huo ugonjwa uweze kuondoka, natamka utasa uweze kuondoka, natamka kansa iweze kuondoka, natamka kisukari kiweze kuondoka, natamka roho ya kufeli kwenye masomo iweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Waliosimama kinyume katika maisha yake, adui zake waliojipanga kinyume naye, ninawasambaratisha katika jina la Yesu. Ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu msikilizaji, Mungu ameshughulika na tatizo lako. Imani yako imekuponya. Amini, Mungu amekutatulia shida yako. Mungu akubariki sana. Upo pamoja nami mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Elisha Musa Adamson kutoka kanisa la PHM kwa mchungaji Shahidi Sheyo, Mbalizi, Mbeya. Amen.